Because now we tell them now this can move forward for trials, basically. So of course the issue of trials, approval of files for trials. We have joint trainings, including court users engagement. Yeah, we get social inquiry reports for the police department. We have what we
My name is Valerie Hamati Ndungu, and I work with Resolve Communications, a PR and communications firm. And today and this week, we have been in Kakamega County working closely with the Ministry of Health on an issue that's really important to us as a nation, sexual and gender-based violence. And our role in collaboration with this ministry is to respond in a coordinated manner. So we've worked through this workshop to speak around multi-sectoral approaches in responding and managing to issues around sexual and gender-based violence. We are honored to have a county that is willing to address these issues and collaborate with different partners, both within the system and outside the system. So as we continue, we are looking to see reduced numbers in sexual and gender-based violence and increased reporting and management of cases to see access to justice. But what we are looking at is trends that have continued to show up. And what we've seen is Kakamega has been leading within the top 5 over the past 5 to 6 years. And that's why it becomes a county of priority where there are already efforts, but there are issues surrounding that cause a prevalent recurrence of sexual and gender-based violence. These include poverty that have been discussed severally. We have gold mines that are being used both for proper income generation, but also misusing children who are seeking to support their poor income status at home. We also have an issue around the boda boda riders that have been cited to be collaborating with parents, making use of the children and not having to pay transport to take these children to school. These are just a few of the issues that have been raised. But through the discussions, we are finding ways together to have a coordinated response within the county. So across the ODPP, the Ministry of Health, the Ministry of Education, Children Protection Officers, and the courts as well. So there's a whole team that has come together, the police, to ensure that this response is united and this does not leave out the local administration, so the chiefs and the village elders. Everyone is involved because everyone is involved.
Kama idara ya afya kaunti ya Kakamega tumekuwa mstari wa mbele kwa kushughulikia masuala ya dhuluma za kijamii ambayo ni masuala ambayo yamekuwa nyeti sana katika jamii yetu. Na tunashukuru shirika la Resolve Communication kwa kuweza kuja kutusaidia kupigana na hili janga ambalo tumeona watoto wetu wakidhulumiwa kimapenzi na watu ambao hawatakii watoto maisha mema kule mbeleni. Kama gatuzi la Kakamega tulikuwa tumeshaanza kushughulikia hili jambo, na kwanza kabisa ukienda kule Shinyalu tumejenga ile ambayo tunaita rescue center, mahali ambapo wale ambao wamedhulumiwa wanaweza kimbilia wakaripoti kesi zao, na sisi kama county tunaanza kuwashughulikia kutoka hapo. Pia vile vile kule Chekalini kuna katika Chekalini Model Health Center pia tumejenga another rescue center ambayo iko 75% inakaribia kuisha, ambayo pia itakuwa inashughulikia haya maswala. Kama gatuzi la Kakamega, pia Wizara ya Afya pia tumeweza kushughulikia ile sheria ambayo itakuwa inatumika kwa hukumu wale ambao wanadhulumu watoto wetu kimapenzi. Hiyo sheria ilipitishwa na assembly yetu ya Kakamega, na tunataka kushukuru sana County Assembly kwa kuweka hiyo sheria ambayo ni sheria mwafaka ambayo itatusaidia kwa kuweza kushughulikia hili jambo, na hiyo sheria pia itakuwa muhimu sana.
Kwa hawa ambao ni partners wetu ambao wanakuja kutusaidia haya maneno. Tunatoa onyo kwa wale watu ambao wanapenda kunyemelea watoto wadogo shuleni au kwenye mitaa, wakiharibu maisha yao kule mbele. Tunatoa onyo kwao kwa sababu mkono wa serikali uko karibu na watapatikana. Kwa hivyo tunataka watoto wetu wakuwe salama wakienda shuleni, watoto wasome na waweze kutimiza yale malengo ambayo Mungu aliwaumbia kwenye ulimwengu huu.
Engagement on preventions. We disseminate trainings and guidelines, including these policies that we're talking about and the acts, the community, that department, and the civil society organizations. I could start from education, how we their reports through the children's department. And then, of course, it came up that at times you may need to move the children.